Nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba wamiliki wa nyumba kwenye majengo yenye ghorofa wataanza kulipia ada nyumba hizo katika kaunti ya Nairobi kuanzia Januari mwaka ujao. Sheria mpya ya mali na ardhi ya mwaka 2022 ambayo tayari inatekelezwa inaipa kaunti ya Nairobi mamlaka ya kukusanya ada hiyo kuanzia mwezi ujao. Ada hizo zitaratibiwa kulingana na eneo ambako ardhi hiyo ipo na ukubwa wake.
Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti wa bajeti, kaunti ya Nairobi ilikusanya asilimia 7.9 pekee ya mapato ambayo yalitarajiwa mwaka huu, yaani shilingi bilioni 1.53, wakati ambapo ilitazamiwa kukusanya angalau shilingi bilioni 19.42. Shilingi bilioni 6 zilitazamiwa kukusanywa kutoka kwenye ada ya majengo ili kuiwezesha kaunti ya Nairobi kukusanya ada inazohitaji. Mfumo mpya wa kutathmini thamani ya majengo katika kaunti utaanza kutumiwa kuanzia Januari mwaka ujao. Utekelezaji wa mfumo huo utasababisha nyongeza ya ada ambazo wamiliki wa majengo wamekuwa wakilipa. Kwa mfano, kila ekari moja ya ardhi katika mtaa wa Karen itakuwa na thamani ya kati ya shilingi milioni 30 hadi 50. Ardhi katika mtaa wa Westlands itakuwa na thamani ya kati ya shilingi milioni 40 hadi milioni 285 kwa kila ekari, huku ardhi sawia katika maeneo ya Upper Hill ikiwa na thamani ya shilingi milioni 200 hadi milioni 300.
We are trying to make sure that at least the life for Nairobians is made easy, and we don't want to just overburden them.
Wanaomiliki nyumba kwenye majengo yenye ghorofa pia watalipia nyumba hizo ada.
Even now, as we sit here, unit owners who have titles for their units ought to pay rates to the county, rent to the government, because they are registered titles for their units.
Kando na kulipia nyumba hizo ada, wanaomiliki nyumba watatakiwa kulipia maeneo ya pamoja kama vile vidimbwi vya kuogelea, lifti na maeneo ya watoto kuchezea. Kaunti ya Nairobi inapania kukusanya shilingi milioni 6 kupitia malipo haya mapya ya nyumba na majengo ya biashara na kilimo.